Tarehe 1 ni ya kwetu, mwezi wa kwanza ni wa kwetu, 2023 ni ya kwetu. Ay, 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 ay. Yes, yes. Bwana analeta ujumbe mkubwa juu yako. Sasa natangaza mwaka wa 2023, huu ni mwaka wa ushindi kwa ajili ya kanisa la Bwana. Ni mwaka wa ushindi kwa ajili ya kanisa la Bwana. Ni mwaka wa ushindi kwa ajili ya kanisa la Bwana. Tutashinda kiroho, tutashinda kiuchumi, tutashinda. Simama kanisa la Bwana, mwaka wa ushindi. Simama, mwaka wa ushindi 2023. Pokea ushindi kutoka kwa Bwana. Pokea, ni mwaka wa ushindi. Sisi ni mawina ndani ya Bwana. Mwaka huu kwetu ni wa ushindi. Watoto, vijana, mnakwenda kupokea mwaka wa ushindi. Naomba sasa kanisa la Bwana, tutashinda kwenye maisha ya kawaida, tutashinda kwenye maisha ya kiroho. Mambo ya vita yatapigwa, jua tunaliona. Hakuna atakayesimama apigane na mwana wa Forest ya kwanza kwenye ulimwengu wa giza akawa salama. Maana vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Usiogope katika jina la Yesu. From January to December ni ushindi tu juu yako. Asubuhi, mchana ni ushindi juu yako. Kila kitu ni ushindi. Yaani Bwana anakuletea ushindi. Huu ni mwaka wa maajabu sana, wa kushinda. Sasa nyanyua mkono wako. Bwana majeshi, ninasogea mbele zako kwa unyenyekevu mwingi Baba, nikijikunja mbele ya madhabahu, nimetii sauti yako Bwana, nimewaletea watoto wako Baba. Ni mwaka wa ushindi kwenye maisha yao, yale maisha ya rohoni watashinda. Mapambano kwa ajili ya maisha yao yatayeyuka kabla hajapigana vita. Bwana wasema vita sio vya kwao Baba Mungu wa majeshi, lakini mashindano, mapambano kwa ajili ya uchumi wao, ushindi wanaopata kwa ajili ya uchumi wao, mapambano. Kuna watu wanajipigania afya ili afya ziwe salama. Ushindi umetuambia wewe ni tabibu, umebeba afya za watoto wa Forest ya kwanza, lakini kuna mapambano, wengine wanatafuta vyombo vya usafiri. Baba yangu wa majeshi, vyombo vya usafiri, ushindi unapatikana, watu wanaweza pokea. Wengine ni maviwanja na majumba, wengine ni ndoa. Bwana Baba, ushindi wa kanisa lazima uonekane. Forest inakuwa wina. Wakati ule ulitupa jumbe, ulisema mwaka wa kibali, tuliona kibali 2016. Yesu wa Nazareti, mwaka wa ushindi, mwaka wa ushindi. Pokeeni ushindi Forest ya kwanza, sema amina kubwa. Mwaka wa ushindi kwenye ndoa zenu, pokea ushindi, amina. Mwaka wa ushindi kwenye maisha ya kiuchumi, pokeeni ushindi, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya ajira, pokeeni ushindi, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya elimu, pokea ushindi, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya uchumi, pokeeni ushindi, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya afya, pokeeni afya, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya mipango mizuri, pokea mipango mizuri, amina. Mwaka wa ushindi kwa ajili ya maono ndani ya maisha yako yanataka tena, pokea maono juu yako, amina. Mwaka wa ushindi juu ya maamuzi mazuri utakayofanya mwaka huu, pokea ushindi juu ya maamuzi yako, amina kubwa. Piga makelele, piga makofi, piga makelele, piga makofi, piga makelele. Kuna ushindi unaonekana kwenye malango yenu, kule machumbani, kwenye kazi, mipaka yenu, apanue mipaka, apanue mipaka, onzi yenu awaongeze sana, maisha yenu yawe na utulivu, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwenye familia, ushindi kwa watoto, ushindi kwa mume, ushindi kwa mke, ushindi kwenye ujana, ushindi kiroho, ushindi kila kitu, ushindi kihuduma, ushindi Bwana, upako na ushindi, maisha yenye ushindi ya kubarikiwa na. Na sasa ni siku ya kwanza ya tarehe ya kwanza, Jumapili ya kwanza. Mimi nasimama kama beba baraka juu ya watoto wangu, na mimi nawabariki Bwana. Ninaanza kubariki mabinti zangu. Pokeeni baraka za Bwana. Maisha yenu ya ushindi ya mwaka huu yakabadilisha historia zenu. Bwana awabariki sana, upate kibali cha ajabu, ushindi kwenye maisha ya usichana mpaka mtakapofikia wale ambao mjapata ndoa, ndoa zilizo njema, lakini mtafikia utukufu wa Mungu. Tena wale ambao hamna kazi, Bwana anawatokea miradi mikubwa, na mimi nawabariki wasichana wote kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni wasichana baraka za Bwana, na Bwana afunike. Semeni amina kubwa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya vijana wa kiume. Huu ni mwaka wa kwao, huu ni mwaka wa ushindi. Baba yangu wa majeshi.
Wakati mwingine tulinena hawafanyi kazi. Bwana Mungu wa majeshi, inawezekana tulinena vibaya. Mungu wa vizazi vyote, sasa ninakuomba ndani ya mwaka huu Bwana, unakwenda kuwatokea vijana, wanakwenda kuwa wabunifu sana, watakuwa na miradi mikubwa pamoja na mabinti yao vijana, watafungua miradi, wako watafungua makampuni, watu watafungua mashirika mbalimbali, wataajiri watu Bwana, watakuwa ni vyombo vya kwako, wengine wanakwenda kupata kazi. Na mimi ninasimama kama mtumishi wako, nimebeba baraka katika mikono yako kama wakili wako uliyenituma kwa ajili ya wale ambao wamesema niwasimamie kuwabariki Bwana. Ninawabariki sasa 2023 kwamba vijana wote wa kiume wa Forest ya kwanza, pokeeni baraka za Bwana. Bwana abariki vijana wote wa kiume, Bwana awatoke. Semeni amina kubwa. Maisha yakabadilika, historia ikabadilika, na Bwana wa majeshi kazi kazi yao. Ninawaleta wa baba, Mungu wa majeshi, wana umri tofauti, wengine ni watu wazima sana, wengine ni wa kawaida, wengine Bwana Mungu wa majeshi, lakini wana majukumu mengi. Wengine wanalisha familia mpaka wajukuu, wengine Bwana wamefanyika Mungu wa majeshi ni kama mti uliosimamishwa, matunda yote yanaangaliwa na watu wote. Ninawaombea sana mwaka huu Bwana, kwanza wape maisha marefu tena yaliyojaa utulivu, yasiyo na magonjwa magonjwa, lakini uchumi kwao usipungue. Bwana kawa na maisha, watafanyika mti wa kugawanya. Na mimi ninasimama kwa ajili ya wao wa baba wenye umri wa kutosha Bwana na wakati Bwana, ninakuomba ushindi juu ya maisha yao, ushindi kwenye kutafuta pesa, ushindi katika mahali, ushindi katika familia, ushindi katika mambo ya, ushindi kwenye chakula, ushindi kwenye mipango, ushindi kwenye ajira mbalimbali na mipango mbalimbali. Bwana, watafungua makampuni na mashirika mbalimbali, kila watakachokiwaza wakikigusa tu kimefanikiwa. Bwana, wale wakulima, wale wafanya biashara, unaenda kuwainua Bwana wa majeshi. Hapo ndani ya kanisa Forest ya kwanza kuna ushindi mkubwa utakaotokea. Hapa Bwana majeshi, hakutatokea mhitaji yoyote hapa, kama ulivyosema kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa lilipokuwa hapakuwepo mhitaji. Kwa nini hapakuwepo mhitaji? Nguvu ya Mungu ilitembea, mapepo hayajagusa maisha ya watoto wa Mungu, hajagusa biashara zao, hajagusa shughuli zao. Sasa ninatangaza kama mtumishi wako, nimesimama kwenye madhabahu katika tarehe 1 kwa ajili ya wanaume hao wote, ninatangaza pokeeni baraka kutoka kwa Bwana za kiroho na za kimwili. Bwana awakumbuke. Sema amina kubwa. Rika papa shenderebotoa na waleta wanawake wako na umri mkubwa, wako kwenye saizi ya kati. Hawa wamama wamezungukwa na ndugu na wajukuu na familia mbalimbali, na kule majumbani wanagawanyana, wamefanyika wamama bora, wameitwa jeshi kubwa Bwana. Hata hapa kanisani wanafanya mambo haya makubwa, na hawa wanawake ndio tegemeo la kanisa lako Bwana. Lakini huko wana majukumu, wanatazama na familia, wanatazama na watoto. Na mimi ninakuomba, umefika mwaka wa ushindi katika shughuli zao, mali na biashara, kazi na shughuli mbalimbali, hata kwa habari ya kiroho, wanapoongoza watoto, maneno yao yakasikilizwe, watakapotamka maneno yakajaa ushindi. Wenye ndoa, ndoa zao ziwe na ushindi mkubwa tena bora sana. Lakini mikononi mwa mwana wa mama huyu, baba asipungukiwe baraka zote, maana Mungu wa majeshi atafanyika merikebu ya biashara. Huyu ni merikebu ya biashara, maana ndani yake kuna nyara, ndani yake kuna kila kitu. Mikono ya mwanamke huyu wa Forest ya kwanza itajaa utajiri, itajaa mali, itajaa shughuli zote. Utajiri juu yenu, mali juu yenu, na maisha ya kiroho yanakwenda kuwafunika mwaka 2023. Wanawake Forest ya kwanza, pokeeni baraka, pokeeni baraka Bwana, pokeeni wanawake, pokeeni baraka za Bwana. Sema amina kubwa. Yeah. Nitarabaka nawaombea watoto wadogo ndani ya kanisa la Forest ya kwanza, wanakuwa huu ni mwaka wa ushindi. Tumekataa shetani kutunyang'anya watoto, haipo Bwana, haitatokea. Forest ya kwanza, watoto wote Bwana watakao kwenda boarding school, hata kama boarding school kule kuna mafundisho mabaya, lakini watoto wa Forest ya kwanza hawataingia kwenye dimbwi hilo. Watakao kuwa ndani, Bwana Mungu wa majeshi watafanya makubwa watoto wa Forest ya kwanza. Lakini kwa habari ya akili za kimasomo, viwango vya watoto wa Forest ya kwanza vitapanda kule, akili zitacharge. Kwa nini zitacharge? Mwanaume utasimama pamoja nao kama ulivyosimama na kina Danieli. Ulisema roho bora ilikuwa ndani ya kina Danieli Meshaki, yaani walikuwa mara 10 ya wenyeji wa Babeli. Na tunataka watoto wa Forest ya kwanza kwenye habari ya masomo wakawe mara 10 ya watoto wote wa dunia. Forest ya kwanza, watoto wakishika namba za moja tu, wakiwa watoto wa vipaji, Wote nyanyua mikono juu. Uwe kiongozi chochote unasimamia suna, hata kama ni mwalimu wa kwaya, hata mwalimu wa praise team, kiongozi yote, hata mtunza hazina, nyanyua mkono wako juu. Yaani maadamu ni kiongozi, na mimi Bwana ninasimama mwaka 2023. Unaona mikono hii, hawa ni viongozi, wamebeba watu mgongoni mwao, wanafanya kazi. Bwana, ninakusihi Mungu wa majeshi, leo wanaanza mwaka, na mimi natamka kama mtumishi wako, ndani ya mwaka wa viongozi watakuwa vyombo vizuri, wasimamapo madhabahuni kwenye watu wao, kila maneno watakayosema watu wao watayakubali, watatii watu wao, wala wasijikatae, wala wasijione hawafai, kwa sababu Mungu anakwenda kutembea na viongozi wote. Wako wenye viti, wako makatibu, wako watunza hazina, wako watu mbalimbali, wako walimu wa watoto, wako Bwana majeshi wanafanya kazi katika kanisa la Forest, wako wazee wa kanisa, wako mashemasi. Baba Mungu wa majeshi, wanatumika tena kwa bidii, tena kwa kujitoa. Na mimi nasimama, hivi ni vyombo vyako, natamkia hawa ni vyombo vyako, wajikubali. Paulo kupitia maandiko yako ulimwambia Bwana kijana kupitia Paulo ya kwamba jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Na mimi nasimama juu ya watoto wako hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana, ninaiachia hiyo roho ya kujitahidi ndani ya maisha yao. Hawa ni watenda kazi, wamekubaliwa na wewe 2023 kufanya kazi Forest ya kwanza. Ninyi watumishi wa Mungu, ninaombea upako maradufu ulio ndani ya kuhani ukaingia maradufu juu ya maisha yenu, upako maradufu wa kazi ukawafunike ndani ya maisha yenu. Tena Mungu wa majeshi akawape vitu vya ziada na mzigo mkubwa mwaka huu. Bwana akatende makubwa. Wale wa vijana wetu ambao ni walimu wa makwaya, awape nyimbo zitakazobubujika sana, wapigaji na watu mbalimbali. Lakini wazee wa kanisa watasimama kusimamia katika wiki zao, mafuta mafuta, hata wakitangaza matangazo mbalimbali wakakubariki. Mashemasi, tutakuwa na maibada ya mitaa, wakisimama kule mitaani wanakuwa kama ni wachungaji wa ile mitaa. Sasa Bwana, ninatamka mambo makubwa juu ya viongozi hao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokeeni huduma na upako viongozi wote. Amina. Bwana juu yenu, semeni amina kubwa. Baba, nalileta kanisa lako, washirika wote wanaoabudu hapa Forest ya kwanza, mwaka huu wa ushindi ninawaombea wakawe washirika walioshinda sana. Weka vipawa ndani yao, weka mzigo ndani yao, weka mzigo wa ibada, weka mzigo wa utakatifu. Lakini Mungu, kama nilivyotamka, hatutamani kuona wanakuwa wahitaji hawa. Bwana, nawatamkia leo mema wana Forest wote, ili kanisa Bwana likawe kielelezo katika mji wa Mbeya, katika taifa la Tanzania. Kila atakayeabudu hapa iwe zaidi ya wakati ule Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, alipoingia pale nyumba ikabarikiwa. Kila atakayekuja kuabudu hapa, Mungu wa majeshi akija ana alama moja, utaongeza ya pili. Akija amechoka, utampa nafasi ya kuwa salama. Akija vibaya, Bwana Mungu wa majeshi atabarikiwa. Baba, huu ili kanisa, hili eneo ulisema hakika, ulimwambia hata Sulemani ya kwamba tumejenga jengo hili, watakuja watu wenye tauni watapona hapa, watakuja watu wamechoka kwenye maisha ya uchumi wataponywa hapa, watakuja wakiwa watu wamekata tamaa, lakini watapata neema hapa. Hili jengo na watoto wao Baba litafanyika tiba, kila ibada itatoa majibu toka Januari mpaka Disemba, itatoa majibu ya maisha ya Forest ya kwanza. Na mimi natamka kama kuhani wako kwa ajili ya baraka, watembee watoto wako. Ninawabariki ninyi watoto wa Forest ya kwanza